Kando na mamia ya walinzi maalum wa humu nchini na walinzi wa Rais Obama watakaopiga kambi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, tayari msako mkali unaendelea katika barabara kuu ya kutoka uwanja wa ndege. Magari ya polisi na polisi wenye nguo za kiraia wanapiga darubini kila mahali. Katika hoteli tatu ambazo tayari zimehifadhiwa kwa Rais Obama na maafisa wake, hoteli ya Intercontinental, Kempinski na The Tribe, usalama haufanyiwi masihara. Mwanzo, pitapita zozote nje ya hoteli hizi haziruhusiwi kamwe. Tayari watu kadhaa wamejipata matatani. Wageni wanatarajiwa kutoka nje kabisa ya magari yao na kuchunguzwa ipasavyo ndiposa waingie katika hoteli hizi. Katika hoteli ya pili ya Kempinski, majibu maalum yanayoweza kunusa hata punje ya kilipuzi ndiyo hufanya upekuzi wa magari. Majibu haya yametolewa katika mataifa ya Israeli, kwani wao ndio wana tajriba ya kuwapa mafunzo hayo maalum. Kamera za CCTV spesheli zinazoweza kunasa nambari za usajili za gari hata ikiwa kwenye mwendo wa kasi ni mojawapo tu ya matumizi ya kamera hizi. Zimewekwa katika maeneo maalum ili kuweza kuchunguza hali yoyote yenye hatari kwa usalama wa Rais Obama. La kusikitisha ni kuwa tayari katika barabara ya Jogoo kamera hizi zimegongwa na kuporwa. Ni bayana kuwa katika siku tatu anazotarajiwa Rais Obama kuwa humu nchini, matatizo ya simu sharti yashuhudiwe, kwani kokote atakapoenda kupeperushwa kwa mawimbi hayo yatasitishwa kwa muda. Rais Obama anatarajiwa humu nchini tarehe 24 mwezi huu. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.